Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema na kwa moyo mkunjufu. Karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2016. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Tupate taarifa kuu. Malumbano yazidi kuhusu Cord na Rais Uhuru Kenyatta kuandaa mikutano sambamba sikukuu ya Madaraka. Je, wakuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka wamekuwa wakifanya nini wakati wana Cord wakitaka kuwaondoa afisini? Na katika makala ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja ambaye ni shujaa baada ya kukimbia ukeketaji. Karibu mtazamaji. Na mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome hii leo mtazamaji ameharamisha mkutano wa Cord. Koome amesema kwamba watalazimika kutumia nguvu endapo Cord itashiriki maandamano hayo hapo kesho. Na Cord kwa upande wake mtazamaji imesisitiza kwamba itaendelea na maandamano hayo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo Jeff Kirui anaiandaa na katika muda usiokuwa mrefu tutaweza kuipata. Na miezi mitano baada ya kusimama na Wakenya wenzake dhidi ya shambulizi kwenye basi moja ambalo lilitekelezwa na Al-Shabaab katika eneo la Elwak, Mandera, Abdirashid Aidan angali anauguza majeraha. Cha kusikitisha ni kwamba hospitalini angali anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 1.5, fedha ambazo serikali ilitoa hakikisho la kugharamia matibabu yake. Mark Namaswa alimtembelea mtaani Eastleigh anakoishi na jamaa zake.
Kuchechemea kwake Abdirashid Aidan ni matukio ya uzalendo. Disemba mwaka 2015 alikuwepo kwenye basi lililoangukia mikono ya Al-Shabaab.
Mimi nilikuwa nimekaa kwa mali ya mlango, watu walikuwa tumeona kwa barabara, na waaskari wengine wako huko kwa Kutulo, ulikuwa tumetusema sisi, ulikuwa wamesema watu wengi walikuwa wako hapa kwa Al-Shabaab, wako kwa msituni, wako ndani ya msituni, na sisi tunasema hawezi kuwacha, tupite tu, kitu Mungu umeleta hawezi kosa.
Abdirashid wa umri wa miaka 19 wakati huo na marehemu Mwalimu Sala Fara wakawa mstari wa mbele kuzuia maharamia hao kuwaua waliowadhania kuwa Wakristo.
Na watu walikuwa wamesimamisha gari, kwanza walikuwa wamesimamisha kwa gari ingine lori, umeua watu mbili wa Kristo, na sisi ulikuwa amenisimamisha, na sisi tulikuwa tumeficha sana. Mimi nilikuwa nimekaa kwa malango, umekataa kufungua ile malango. Watu walikuwa wamesema fungua malango, na mimi nilikuwa nimekataa kufungua malango. Amesema sisi tunataka Kristo peke yake, sitaki Waislamu. Na mimi nilikuwa nimesema hakuna Kristo, gari wako ndani. Nilikuwa nimepatia hijabu, wengine nilikuwa nimepatia makofia, wengine wameweka kwa chini ya kiti.
Risasi tatu zikampata. Makovu haya yakawa kitambulisho cha unyama uliomfanyikia. Alikimbizwa hospitali kuu ya Kenyatta, sifa za ujasiri wao na uzalendo zikitamba kote duniani. Maafisa wa serikali wakipigwa picha nao na kutoa ahadi za kugharamia matibabu.
We stand by Kenyans of goodwill who come up and stand up for their friends, for fellow Kenyans when the time of difficulty occurs.
They will only be discharged once they are ready to be discharged to go home. And in terms of money, probably just to add to what the CS has said, is that at this point, even we actually don't have the total bills. The patients are still going through the treatment.
Lakini leo familia ya Abdirashid inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 1.5, madawa yakiwa yamewalemea kununua. Tulipowasiliana na afisa mtendaji mkuu hospitali kuu ya Kenyatta, aliahidi kutupa taarifa kamili kuhusu uhalisia wa mambo kufikia kesho.
Mimi ni maskini na ilikuwa unaomba na serikali yangu nisaidie na kijana yangu, wakati ulikuwa amebeba sisi ameleta sisi, na tena unataka serikali yetu unasaidia mimi na angalia maisha ya kijana yangu, Na maisha yetu yote kama kurudi.
Hii leo akina Abdirashid wanaishi kwa jamaa zao mtaani Eastleigh baada ya kufunga safari ndefu toka Mandera. Nauli wakiwa wamekopa. Mama naye masaibu ya mwanawe yanazidi kumvunja moyo.
Aya, mama mwenyewe ni maskini, ako na watoto karibu 8, watoto wanasoma shule. Kijana anazunguka na hii kijana huko na huko, hata anaweza kukosa kukula lunch kama hajatupigia sisi family. Akaangukia hata Kenyatta Hospital akiwa anatapika, mpaka daktari amekuja ametupigia simu anasema huyu mama anataka kuanguka, kujeni mchukue.
Au kweli gharama ya uzalendo ni ghali. Abdirashid anasubiriwa na mtihani wa KCSE, bili kubwa ya hospitali na maumivu chungu nzima. Viongozi waliomiminia sifa wakipotelea mitini. Ifikapo Jumatatu, viongozi wetu watakuwa kwenye mashindano ya kisiasa. Lakini ni upi kati yao atakayekumbuka kwamba miongoni mwa raia kuna mashujaa kama Abdirashid? Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mnatumai kwamba mamlaka husika ama serikali imeweza kusikia kilio chake na itaingilia kati ili iweze kumsaidia kugharamia gharama ya matibabu. Na basi tukirejelea taarifa niliyokuahidi ni kwamba mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi Japheth Koome ameharamisha maandamano ya Cord. Koome amesema kwamba polisi watalazimika kutumia nguvu endapo Cord itashiriki maandamano hayo hapo kesho. Cord kwa upande wake imesisitiza itaendelea na maandamano yao. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Be allowed. No demonstration at all within the CBD. I'm ready. I have enough officers to deal with anybody intending to hold any illegal demonstration.
Ni msimamo mkali wa kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Japheth Koome kwa wana Cord kuhusu maandamano yanayopaniwa kufanyika hapo kesho. Kufuatia kuharamishwa kwa mkutano huo, huenda maandamano hayo dhidi ya tume ya uchaguzi IEBC yakasababisha rabsha kati ya viongozi wa Cord, wafuasi wao na polisi hapo kesho.
I will not allow the economy of this city to be messed up by people with ill intentions. And at some instances, we can use even lethal force. I've just told you, we have information, grenades were to be ferried to this city with a view to injuring, maiming, killing some people.
Cord kwa upande wake inasisitiza kuendeleza maandamano hayo kwa msingi kwamba ni haki yao kikatiba. Hata hivyo, wabunge wa Jubilee wamepinga hatua waliochukua wana Cord.
God must know that there are four options that are available for them within the law. And you cannot force something that let us do some things outside the law when it doesn't fit you.
Raila ajue imefika wakati ambaye tumechoka na habari yake ya kupiga serikali ya Uhuru Kenyatta kila wakati.
Mbunge wa Gatundu Moses Kuria awali alitishia kukusanya wafuasi wa Jubilee ili kukabiliana na wafuasi wa Cord iwapo upinzani utaendeleza maandamano hapo kesho, hali inayozua hofu ya kuzuka kwa machafuko.
Kama mtu kama Kuria anasema ataleta watu hapa kuja kupambana na sisi na ataongoza vijana, au vijana ni kina nani? We have only one security team in this country that is constituted and formed according to the constitution of this country.
Makataa ya Cord kwa serikali kufanya mazungumzo yamekamilika baada ya Cord kutoa orodha ya watakaowawakilisha kwenye mazungumzo hayo, orodha ambayo wandani wa Jubilee wameipinga kwa sasa. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na basi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga. Hofu ilishuhudiwa katika eneo la Kianyaga katika kaunti hiyo ya Kirinyaga. Hii ni baada ya bomu kupatikana katika kanisa. Waumini wa kanisa hilo hata hivyo waliondolewa na kupelekwa katika sehemu iliyo salama. Maafisa wa polisi walilipua bomu hilo na kuwataka raia kuwa macho kila mara.
Misa ya Jumapili katika kanisa hili la Katoliki eneo la Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga ilisitishwa kwa muda, waumini wakionekana kujawa na hofu kufuatia mmoja wa wasaidizi katika kanisa hili kuona bomu ambayo ilikuwa imefichwa nyuma ya mlango wa kanisa. Papo hapo juhudi za pamoja za padri na wasaidizi wake zilijiri na kuwaondoa waumini kanisani. Baada ya muda, maafisa wa polisi na wataalamu wa bomu kutoka mji wa Nyeri walifika na baada ya kuiangazia kwa utaratibu walilipua.
Na wale watu wanatumiwa sasa, sio hata wale watu wa huko wa Al-Shabaab, ni watu wetu. They pay them money.
When you are given money hata hujapata, si unaweza kufanya vitu kama hii. Kwa hivyo tutachunguza haya maneno kabisa, tujue ni nani anahusika na nani ametumia watu hawa kufanya hiyo kazi.
Kulingana na maafisa hao, bomu hiyo ingelipua umbali wa mita 200.
Yes, celebrated the Eucharistic celebration outside the church, but it was for the good and the protection of the security.
Let us agree to be inspected. Let us as churches spend some money for security devices so that we cannot be safe in a place of worship. What we are saying is that the 400,000 plus refugees in Kenya now can move in their more peaceful countries.
Aidha, wanasema ni mara ya 5 bomu kuripotiwa katika kaunti hiyo, la mwisho ikishuhudiwa katika kanisa la Kutus. Licha ya hayo yote, misa iliendelea nje ya kanisa, huku viongozi wakiwataka makanisa kuweka kamera za CCTV kama njia mojawapo ya kudumisha usalama wao. Hussein Mohamed, KTN News.
Na Waislamu humu nchini wanatarajiwa kuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan hapo kesho au kesho kutwa kulingana na kuonekana kwa mwezi. Viongozi wakiwataka Wakenya kuwa na utulivu na kuwa makini ili kushiriki katika ibada kama inavyostahili. Mwanahabari wetu Saida Swaleh anaeleza zaidi kuhusu mwezi huu.
Jumatatu tarehe 6 au Jumanne tarehe 7, Waislamu humu nchini na kote duniani wataanza rasmi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi wa siku 30 au 29 ikitegemea na kuonekana kwa mwezi unaoadhimishwa kila mwaka na Waislamu, wakiwa wamejiandaa kwa kutubu na kushiriki katika ibada na muhimu zaidi kuwakumbuka wasiojiweza. Waislamu wakitakiwa kujiepusha na ugomvi, kunywa na kula chakula, pamoja na kusengenya na kujiondoa na kujiepusha na maovu yote. Ukiwa ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wametakiwa kujikumbusha kuwa sio mwezi wa kupunguza uzito wa mwili na kudhoofisha imani, bali ni mwezi wenye manufaa kocho kocho kwa siha na kidini. Ni nguzo moja wapo katika nguzo 5 za Kiislamu, pale Waislamu wanaamini ni mwezi ambao kitabu kitukufu cha Qur'an kiliteremshwa na Maulana na kukabidhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nchini Somalia, katika jiji la Mogadishu, wafanyabiashara wamejiandaa vilivyo, matunda yakiwa ni mengi yanayoaminika kutoa rutuba kwa wanaofunga, biashara ikiwa imenoga mijini kama vile biashara ya biskuti na keki zinazopendwa na wengi. Katika hotuba yake Rais ya sikukuu ya Madaraka alitangaza kuondolewa kwa ushuru kwa tende ambazo hutumika kufuturu baada ya siku nzima ya kufunga. Waislamu pia wametakiwa kutoa au kuwasaidia wale hawajiwezi ili nao wafunge na kukamilisha nguzo zao za Kiislamu. Kutoka meza ya KTN tunawatakia Waislamu wote Saum Makbul na Ramadhan Karim. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Mwanamke mmoja mwenye asili ya Brazil ameishi humu nchini kwa zaidi ya miaka 40 katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Elvis Kosgei alimtembelea mwanamke huyu nyumbani kwake Kongoni, ambapo anaishi tu kwa amri ya Mungu kutokana na mazingira alimokuwa. Mbali na hayo, amedai kwamba amejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa ubalozi wa Brazil, bado mafanikio yoyote.
Taratibu chungu anatambaa kwenye kiporo hiki cha jana ambacho kitaliwa kwa mboga hizi zilizokotwa njiani.
Hivi nakula ugali.
Bi huyu Maria Antonio Barbosa dos Santos au kipenda Brazil, ndio maisha haya ya Mungu, au tuseme aijambo ya Kiswahili. Kwa karibu utagundua jinsi mikunjo na mapeto yalivyouchokoza uso wake usokuwa na hatia na kuupoteza uzuri wa ujana wake. Ukutani pametundikwa picha hizi zinazompa kumbukizi ya familia yake iliyopo kule Penedo, Brazil, miaka 66 iliyopita. Kipindi kile akiwa msichana sheshe,
Msichana kadogo hivi, mtoto ya menyewe. Msichana kadogo hivi. Ulikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 19.
ambapo amedai urembo huo ulimpa mvuto mbele wa wavulana waliovunja shingo kila walipopishana naye njiani. Ila hayo ni ya jana. Leo maskini yuko katika taifa geni, kafungiwa katika ngome ya nafsi yake mwenyewe. Maskini hana afya nzuri, umaskini umepiga hema hapa. Anameza mate machungu, kisha anatupa Kisa chake.
Nakuja na msungu Mjerumani, ukuwa na watoto wanne, mapacha wawili, na hizi mapacha ukuwa na miezi 2.
Baada ya kutofautiana na Mjerumani kufuatia kile anachokitaja kuwa aliteswa kwa kumtumia kama yaya, moyo wake uliota mapenzi na huyu bwana ambaye alikuwa kijakazi wa yule Mjerumani. Maria anadai huyu bwana alimtaka aingie kwenye gereza liitwalo ndoa ili awe mwokozi wake.
Sisi nafanya 75, 76, msungu anaanza kuchapa chapa mimi.
Wakatia hili na lile ili kucheza karata ya maisha na kutorokea Kawangware, Nairobi. Baadaye kufanikiwa kupata watoto wawili miaka 40 iliyopita. Licha ya kudungiwa shindano ya kudhibiti uzazi na bwenyenye yule, ila mtoto mmoja alifariki kutokana na mazingira tatanishi walimokuwa wakiishi.
Sasa anafukuza mzee yangu kwa kazi. Kufukuza mzee yangu kwa kazi, mimi nafanya nini? Mimi nafuata.
Baadaye wakaugura mji wa Nairobi mwaka 2000, wakahamia hapa Kongoni, Likuyani, kaunti ya Kakamega. Mumewe alipogundua na virusi vya ukimwi akapata kiharusi, yani stroke, ambao umefanya mwili wake kupooza hadi leo.
Waluya, ndugu yake anakufa na ukimwi, na yeye anachukua bibi yake.
Baada ya kugundua ana virusi vya HIV, ugonjwa wa kisukari, vidonda vya tumbo na ugonjwa wa tumbo unaotishia kuvunja miguu yake, Maria aliamua kujipa faraja ya nafsi.
Najikuna ila ni yote, najikuna, najikuna. Kama ndani iko na kitonda bado.
Alikadhalika ugonjwa wa tumbo uliotoa mara na utumbo wote nje. Vilevile tulifanikiwa kumpata mtoto huyu wao wa kipekee, Christine Matia, mwenye umri wa miaka 38, akichapa vibarua mashambani mwa watu ili kuwapalishe watoto wake 5 pamoja na wazazi wake hawa wagonjwa.
Kama anaweza msaidia ni vizuri apone. At least najaribu kutafuta pesa wenye watasurvive hata kama ni madawa na machakula.
Aidha, Christine anadai waume wa watoto wake walimtoroka kutokana na hali yake. Pengine ni muhimu kutaja kwamba Maria Antonia Barbosa dos Santos amejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa balozi ya Brazil bila mafanikio yoyote.
Yenye ningesema ni kwamba sisi kama majirani na pia watu wa hii Kongoni, kama tunaweza, kama tutapata, tutaweza kuwasaidia ili wapate usaidizi, si kwa pesa peke yake, hata kama ni kwa chakula waweze kuwaletea, kwa sababu wako na shida hasa ya chakula, hawajiwezi.
Huku akizungumza kwa lugha yake ya Brazil, Maria ana ombi moja tu kwa serikali ya Brazil, kwamba wamsaidie kumuunganisha na wazazi wake iwapo wapo hai.
Fazer para voltar no Brasil, para olhar minha família como está bom no Brasil. Eu quero chegar no Brasil, mas eu quero voltar para aqui, porque aqui...
Wanasema kwamba jitihada iondoi kudura, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amtupi mja wake, basi familia hii ina matumaini makubwa kwamba itafika siku njema ambapo mambo yatawatengenea na atakupata usaidizi kutoka kwa wadau wanaohusika. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Kongoni, kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji, hii leo imekuwa ni siku nzuri sana katika ulingo wa michezo humu nchini na bendera ya Kenya kwa kweli imepepea. Na basi nakomea hapo kwa taarifa za KTN Leo Wikendi awamu ya kwanza. Mtazamaji, nilikuuliza uweze kutuma maoni yako kuhusiana na uamuzi wa Jaji Mumbi Ngugi kwamba kila mtoto ana haki ya kuwa na jina la babake katika hati ya kuzaliwa, na naona jumbe hapa ni nyingi, nitaweza kusoma tu baadhi. Kuna vile vile maswali ambayo tutaweza kuangazia. Richard Gitonga kutoka Karatina anasema kwamba anakubaliana na Mumbi, lakini wanawake ambao wanabakwa majina yatumiwe ya kina mama. Huyu ni Lucy Mucha kutoka Eldoret anauliza, mnasemaje jina la baba liandikwe kwenye cheti Vile vile yeye anasema alibakwa, na basi pengine huo ndio utata ambao baadhi ya kina mama wanakumbana nao katika hali hii. Mtazamaji, maoni ni mengi, nitaweza kuyasoma katika upande wa pili kwenye sehemu ya mahojiano. Jina langu ni Mary Kilobi.